Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watazamaji wetu wapendwa wa channel yetu ya Kauthaar TV 24 hours ambayo ni channel inayokuletea vipindi mbalimbali vinavyofungamana na hutuba za Ijumaa na durusi mbalimbali zikiwemo durusi zinazofungamana na alamul jinni wa shaitan. Vile vile tunaleta katika chaneli hii mirathu nabii sallallahu alayhi wasallam, urithi wa mtume, ambapo ni ahadith as-sahiha, hadithi ambazo tumezichagua zilizokuwa sahihi ili tupate kupata hali ya taa na ibada na kuweza kujitahidi katika kuelekea katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe mtazamaji mpendwa, tuko na silsila yetu hii ya mirathu nabii katika hadithi mbalimbali. Tulianza na hadithi ya usia tatu nzito, tukaja na hadithi ya wasia moja nzito, kisha leo tunakuja na hadithi ambayo kaipokea al-Imam Bukhari, hadithi nambari 6171 katika Sahih al-Bukhari, hadithi ambayo aliyeisikia kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi inayotufundisha hubbullah wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Fawaid, thamarat au fadail, faida au matunda au fadhila anazozikusanya yule mtu ambaye kwamba ameenda kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwenye jambo zima la kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, tunampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa mujibu wa Qur'ani ilivyonukuu. Sallallahu alaihi wasallam anaelezwa na Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. E Muhammad, sema in kuntum, ikiwa nyinyi Waislamu, tuhibbuna Allah, munampenda Mwenyezi Mungu, mmepata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi mapenzi haya yanathibitishwa kwenye kumfuata mtume. Nifuateni, bimaana sisi tumfuate mtume wetu Muhammad kwenye mafunzo yake, kama alivyosema miongoni mwa wasaa zake, at'imu jai'a, mlisheni mwenye njaa. Kwa hiyo kama unampenda Allah, mlishe mwenye njaa, mfuate mtume kwenye agizo la kumlisha mwenye njaa. Waudu lmarida, na mtembelee wagonjwa. Kama kweli unampenda Allah, kumfuata mtume ndio kunathibitisha mapenzi ya Allah. Tembeleeni wagonjwa, uwe na tabia ya kutembelea wagonjwa. Wafuku laania, kisha waacheni huru mateka, al-asir. Mtu Muislamu amekamatwa kwa kutoka kwake ni bonde 500,000 au 100,000, 200,000, 50,000 au milioni au hata milioni 5.
Ili kuthibitisha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, fukul ania, toa senti zako ili kwenda kumkomboa ndugu yako Muislamu ambaye yupo kizuizini. Kwa hiyo hadithi yetu leo tunazungumzia hubbullah wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam, kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida yake ni nini? Natija yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Fadhail ya mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ni yapi? Ni ipi fadhila utaipata? Na ili kuonekana kwamba wewe unampenda Mwenyezi Mungu, mfuate nani? Mtume alayhi salatu wassalam kwenye mafundisho yake. Kwa hiyo hadithi hii ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu ambayo kaipokea al-Imam Bukhari rahimahullah katika hadithi nambari 6171, anna rajulan, ya kwamba mtu saala nabii sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuya mtu mbele ya mtume kamuuliza mtume, ya Rasulullah, mata saatu, qiyama kinasimama lini? Mata saatu, qiyama, siku ya hesabu ya watu kufufuliwa inatokea lini? Ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Maneno haya ama swali hili mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza bwana huyu, akamwambia bwana huyu, ma aadatta laha, kitu gani umejiandaa nacho kwa ajili ya hicho kiyama? Umejiandaa na jambo gani ambalo unaliona ni kivukio cha siku ya kiyama? Ma aadatta laha, umejitayarisha na jambo gani la msingi ambalo jambo hilo ni sababu ya wewe kuondokewa na fadhaiko ya kiyama? Katika mafundisho ya Mtume na hadithi yake na usia wake, Mtume anasema man sarrahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yaumi alqiyama falyunaffis an mu'sirin au yad'an, yule atakayependa kwamba Mwenyezi Mungu amuokoe na mashakili ya kiyama, misukosuko ya kiyama, zilzala ya kiyama, basi namfanyie wepesi aliyekuwa na mazito, amsaidie mwenye mambo magumu, saidia wagonjwa, lisha chakula, toa watu waliowekwa vizuizini katika mateka na mfano wake. Kwa hiyo sahaba huyu anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, mata saatu ya Rasulullah, qiyama inasimama lini ewe Mtume wa Allah? Qiyama inafika lini ewe Mtume wa Allah? Je, ni mwaka gani qiyama itakuwa imetokea? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia bwana huyu, ma a'adatta laha, akamuuliza naam, qiyama hii unaulizia umejiandaa na jambo gani la msingi ambalo ni kwa ajili ya kiyama yako? Ukizingatiwa leo tuko ndani ya siku ya Ijumaa, siku ambayo malaika mushfiqun, kila mmoja roho iko wasiwasi isije ikawa ni kiyama. Lakini wa madhalik, pamoja na yote hii, rudi kwetu sisi binadamu, rudi kwetu sisi Waislamu, siku kama hii ya adhim, siku ya Ijumaa ndio siku ambayo watu wanachelewa msikitini, ni time ya watu wanachelewa hutuba msikitini, siku ambayo anatakiwa afike mapema ili apate fadhila za ngamia, fadhila za ng'ombe, fadhila za kondoo, fadhila za kuku, fadhila za yai, kama alivyoeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sahaba huyu au bwana huyu Mtume alayhi salatu wasalam alipomuuliza kwamba mata saatu, kiyama ni lini, kinasimama lini, kinatokea lini, kamuuliza ma aadatta laha, kitu gani umekipanga, ni maandalizi kabambe, maandalizi ya msingi kwa Kwa ajili ya hiyo kiyama. Isma, hebu sikiliza ya akhi alkarim wa ya ukhti alkarima, hebu sikiliza maneno hayo. Anasema bwana huyu kumwambia Mtume, ma a'adattu laha, sijapanga chochote, sijatayarisha chochote, min kathiri salatin, kwa wingi wa swala, kwamba labda nina swala nyingi, sijapanga maandalizi yoyote ya kutokamana na swala nyingi, labda niseme nimejipanga, niseme nimeswali kweli kweli, mimi nina miaka 50 na sali, mimi nina miaka 20 na swali kisawasawa, yani na swali isipumziki, na swali Sheikh Fajri, Dhuhri, na sali min kathiri salati, sijatayarisha swala nyingi vile, wala saumin, wala hata funga pia sina za kutosha, wala sadaqatin, wala hata sadaka pia, kwamba labda nina mizigo ya sadaka au na mizigo ya funga au na mizigo ya salawat za faradhi, sala za sunna, annawafil min alibadat. Hapana, ibada kawaida tu, sala zangu za faradhi, funga zangu kidogo, sadaka yangu kidogo, yani sina ibada nyingi vile za kwamba eti ni matayarisho ya nini, ya kuikuta kiyama. Walakini isma, sikiza sasa kwamba mie sina sala nyingi kwa ajili ya kiyama, wala funga nyingi kwa ajili ya kiyama, wala sadaka nyingi, walakini, lakini mimi nilichokuwa nacho kikubwa, nilichokikusanya zaidi, hubbullah wa rasula, ni upendo wa Mwenyezi Mungu, nampenda Allah na mtume wake. Na kila mwenye kumpenda mtu kwa yule anayempenda mutii, ni mwenye kumtii. Bimaana bwana huyu maadamu ametangaza mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhana na mapenzi ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushiru, hii inaelekeza, inaashiria ya kwamba au yushiru, jambo hili la mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake linatuonyesha, linatuelekeza ya kwamba huyu bwana muti'un lillah wa muti'un lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, anatuonyesha wazi kwamba yeye ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu na ni mtiifu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu kweli kweli, basi nifuateni naye Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, kisha atakusameheni dhambi zenu, wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye msamaha mwenye huruma. Kwa hiyo ile kwamba lakini mimi, walakini, lakini mimi uhibbu Allah, nilichokitayarisha ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nampenda Allah wa rasulahu, nampenda na mtume wake. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji Waislamu na wasiokuwa Waislamu, fadhila ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake inaonyesha kwamba ni katika amali kubwa, kwa sababu ukimpenda Mwenyezi Mungu utamtii, na ukimpenda mtume alayhi salatu wasalam utamtii kwenye mafundisho aliyofundisha, akituambia kwamba tu wanaume aifu lihya, leeni fugeni ndevu zenu, waqas sharib, na mupunguze haya mesherubu haya zipunguzwe. Leo nampata Muislamu anaondoa kote huku kipara kama balbu, kipara cheupe, alafu hapa kaacha mzunzu hapa. Wewe ni Muislamu. Yatashabahu bil yahudi wa nasara, anajifananisha na Mayahudi na Wanasara. Anatakiwa Muislamu abakishe ndevu zake vizuri na azilee malezi mazuri, kisha apunguze masharubu yake. Nina sunna miongoni mwa kumfata Mtume alayhi salatu wassalam katika program za chakula, program za kukidhi haja, program za kujimai, program mfano tofauti tofauti, kujitahidi kwenye kufuata mwenendo aliotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa kana yaqidu tasbiha biyamini, Yeye Mtume alikuwa akifunga tasbih kwa mkono wake wa kulia. Kwa Muislamu ajitahidi tasbihi yake iwe ni kwa mkono wa kulia. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 kwa mkono wa kulia. Lakini leo kuna kila aina ya vifaa. Kuna ile cheni ya baiskeli ambayo ni tusbah. Kuna wengine, kuna vile vijisaa vile mtu anavaa bofa tu kwa piga stori za boli za Manchester na Arsenal, lakini huku tasbah yake inaendelea. Ah, bana tumechapwa bana. Ati mwanamume anachapwa. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Ati mwanamume anasema bana tutiwa maji bwana. Watu wako maskani hapo. Jamaa, antutia maji bwana, antutia maji bwana, refari antukanyagie tukachapa. Hii ni msiba, huo ni msiba. Wallahi, unapata Muislamu huyu anashabikia mpira mpaka anapata maradhi, anasusia chakula, anavunja urafiki kwa sababu ya timu yake imechapwa na yeye akachapwa maji kama anavyosema. Wallahu almu'in. Ndugu zangu watazamaji, leo tuko ndani ya siku ya Ijumaa. Pale ulipo, wakati ukiwadia wa kuelekea kwenye salatul Jumaa na hutuba yake, basi Muislamu ajiandae mapema, aoge mina sunna, wa yamusa min tibi ahlihi, aguse manukato mina sunna, apige mswaki mina sunna. Tunasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salat, lau nisingeona shida na mashaka na mateso kwa umma wangu, ingekuwa ni amri ya wajibu, tunaamrisha kwamba ni lazima mtu apige mswaki katika kila kipindi cha sala. Sasa Muislamu jitahidi piga mswaki. Muislamu jitahidi koga mapema vizuri. Muislamu jitahidi puliza na manukato, sio unanuka sigara, vitunguu saumu kwenye safu za Waislamu na sala. Unachukiza ujue, unachukiza, unachukiza. Naam. Kwa hiyo uvutaji wa sigara acheni, ni makruh au tuseme ni haramu. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam inatuonyesha fadhail za kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwamba moja ya fadhila kubwa, mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake yatakuletea nusra siku ya Kiyama, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitonufaisha mali yake mtu aliyokwenda mbio kuichuma na kukusanya, wala wachocho waliokwenda mbio kuwaangalia, kuwawekezea, kufanya kila kitu, haitonufaisha hiyo, isipokuwa yule ambaye kwamba atamshukia Allah, atakuwa mgeni wa Mwenyezi Mungu biqalbin salimin, kwa moyo uliosalimika msafi, ambao hauna shirki ndani wala bidaat wala khurafat, moyo msafi, akajitahidi akaepuka ushirikina. Insha Allahu taala, kwa kalima yetu hii fupi, ambapo ni katika silsila ya hadithi sahih ambayo ni sahih at-targhib ya mwanachuoni Albani, hadithu sahih, alhamdulillah, hadithi nambari 6171. Subscribe mtazamaji kwa channel hii, like ikiwa amalia hii inakuvutia kupendezesha, toa komenti yako ya support ya channel hii. Pia unaweza ukashare kwa marafiki zako na jamaa zako pale nyumbani, wakaweza kupata mafundisho mbalimbali ya Mtume alayhi salatu wasalam. Jambo lingine la kumalizia, ikiwa labda kuna mashakili kwenye boma lako au wewe mwenyewe au katika ahali zako na watoto wako, masail yanayofungamana na magonjwa ya mashaitani na majini na uchawi na hasad, magonjwa ambayo yameshindikana kwenye vipimo vya kimaabara, umetumia tiba mbalimbali za hospitali lakini bado matatizo yamekupigia mduara, wasiliana na ndugu yako Abu Hasanat kwa nambari za simu zilizoko mbele ya runinga yako au mbele ya channel yako hii, nawe utasaidika. Ofisi yetu kuu ya Kauthar Ruqya Center ipo Likoni, barabara Shell Beach, katika mtaa wa New York, katika jengo la Boston. Tawi letu la ofisi ya Kauthar Ruqya Center tupate pale Kombani, Kwale County.
Opposite au mukabala, watu husema stendi ya kwa Mzee Hamisi. Piga simu kwa nambari iliyoko mbele yako hapo, nawe utasaidika insha Allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.